Katika eneo la Mbeere Kaskazini imeendelea kuvutia vichwa vya habari hasa kuhusiana na umaarufu wa serikali kuelekea uchaguzi mdogo ujao. Kutoka chama cha Democratic Party DP na Devolution Empowerment Party DEP wakitoa mada ama njama ya kuvuruga uchaguzi kutoka kwa serikali. Viongozi hawa walinena haya walipojumuika na karibia wakaazi 2,000 katika eneo la Kanyuambora, ambapo walisema lazima wahakikishe wanashinda.
Katika mkutano mkubwa uliohudhuriwa na zaidi ya wakazi 2,000 katika eneo la Kanyuambora, Kaskazini, kaunti ya Embu, kiongozi wa Devolution Party Kivuti alionya kuhusu kile alichokitaja ni mpango wa pamoja wa kuvuruga mchakato wa kidemokrasia. Kivuti alidai kuwa mawakala wa chama cha UDA husika katika usajili wa wapiga kura nje ya kaunti ya Embu kwa nia ya kuwasafirisha kuja kupiga kura katika eneo hilo siku ya uchaguzi.
Hii maneno tunasikia hata akishinda ataibiwa, si waibe saa hii. They can even, if UDA can want to declare, they can declare now that hakuna uchaguzi, and then they can declare whoever they want to declare. But we believe Kenya, there's democracy. And anybody planning to steal an election at this time is ill-advised. Is very ill-advised. Not in Mbeere. In Mbeere, hebu tumesikia ati wanapanga huko Nairobi, watu wanachukua kura, watakuja, watatukuta.
Kivuti alitoa onyo kali kwamba majaribio kama hayo yatakabiliwa vikali na wakazi wa eneo hilo ambao wanajuana vyema na wataweza kuwabaini wageni kwa urahisi. Alidai kuwa mipango hiyo inaandaliwa kutoka jijini Nairobi, na akimuunga mkono kiongozi wa Democracy Party Justin Muturi alisisitiza kwamba yoyote udanganyifu wa uchaguzi itakabiliwa moja moja.
The truth is, we know on the other side, because Karish is a farmer, and that's why we selected him to represent him.
Forget about stories about people who are planning to come and election. Again, I may repeat my famous quote: they have dialed the wrong number. It is the wrong number to dial. Think about doing elections in Mbeere North. As you've heard my brother Lenny explain, the people here wako macho na tutawajua kabisa hao wenye wako na hizo hisia, tutakabiliana nao vilivyo.
Akipigia debe umuhimu wa kuwa na mchakato wa uchaguzi wa amani na wa kuaminika, kiongozi wa DEP aliwahimiza wafuasi wake kubaki watulivu, na kwa upande wake mgombea Newton Karish alionyesha imani yake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, akisema kuwa uchaguzi huu mdogo ni kipimo cha uwezo wa tume hiyo.
Other stories about people, government doing this or the other. For me, I think it's a hot air, hogwash. Na ni hiyo unasikia wanasema mambo ya fire si fire. Hapa watakuta iko moto zaidi. Hapa itakuwa moto zaidi.
Siasa hizi za Mbeere zinaendelea kuibua gumzo, hasa kuhusiana na iwapo serikali itapata ushindi au itakuwa ni upinzani ambao utachukua uongozi huo kufuatia kuondolewa kwa Geoffrey Ruku ambaye ameendelea kupigia debe mgombea wa UDA. Edward Nyamo, Runinga ya KU.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ameendelea kuipigia debe miradi